Kutembea maombi uyasikie,
Ee Bwana
unipandishe.
Ee Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. Unipandishe.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, "Andika, heri wafu wafao katika Bwana, na tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao hufuatana nao."
Anakuja.
Nenda kwa maombi.
Mwenyezi Mungu, baada ya mama kusikia sauti yako kwamba ni heri wapumzikao wakiwa mikononi mwako. Tazama, huu ni msafara wake wa mwisho, ni kwa ajili ya kumwelekeza katika kaburi lake. Bariki kanisa lake na hata ubariki wale wanaobeba mabaki ya mwili wake. Na ni kwa Kristo Mungu wangu uishiye milele, nimeomba na kuamini.
Tom. Ndio sisi. Na wala membe. Na wala membe muisyoke yu.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi ni nyingi, si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Tunakushukuru Mungu uishiye milele, kwa maana wakati Mungu uishiye milele mama yetu alichanua na wakati amekatwa Mungu uishiye milele. Katika nyumba hii ndipo alikuwa anatoka, na sasa Mungu wa ajabu atatoka, Mungu wa ajabu. Tunaomba neema yako na fadhili zako zikatoshe familia, neema yako ikazidi kuwainua na ikazidi kuwabariki. Na ni katika jina la Yesu naomba na hata kuamini. Tuchukue mwili tuendelee na safari. Nyumba namba 226. Namba 226.
Sisi
Kaza mwendo nifike mbinguni, wimbo wetu na msifu ni kwema mbeleni, ni kwema mbeleni, ni kwema mbeleni, wimbo
Huvumbuka, kisha itatumbuka tena. Siku zangu hupita upesi kuliko chombo cha kufumua, nazo zapita pasipo na matumaini.
Nakushukuru Baba kwa sababu ni maneno ya mtumishi wako. Punde mavumbi na madogoa yatakuwa matamu. Bwana, ninaomba ukaipe familia nguvu za kusimama na kudhibiti ugumu ulio ndani ya mioyo yao. Wapanguze fedhea na ukawe Mungu wa imani katika maisha yao. Asante, tunapoendelea na msafara huu tukabarikiwe, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Ifanye.